Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ili niweze kuchangia. Kwanza kabisa nakupongeza wewe kwa kazi nzuri unazozifanya. Mheshimiwa Spika, ni ukweli usiopingika, wewe ni kichwa, unafanya kazi vizuri. Nampongeza Mheshimiwa Rais, mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu kwa kazi nzuri anazozifanya. Waheshimiwa wabunge, ni ukweli usiopingika, Mheshimiwa Rais anahangaika sana huku na huku kutafuta pesa. Ana uchungu na nchi yake, anataka nchi yake ipate maendeleo mapema. Mama ni mama tu, mama tuko nyuma yako. Mheshimiwa Spika, nampongeza Waziri wa TAMISEMI Angela Kairuki pamoja na manaibu kwa kazi nzuri wanazozifanya, lakini pia nawapongeza mawaziri wote wakiongozwa na Jembe Jenista Mhagama na manaibu waziri kwa kazi nzuri wanazozifanya. Mheshimiwa Spika, nampongeza mkuu wetu wa mkoa Yahya Ndewanda, anafanya kazi vizuri, anasimamia pesa za maendeleo, anazunguka huku na huku majimbo yote, anafanya ziara, anasikiliza kero za wananchi na kutatua kero za wananchi. Simiyu tunapaa hatutembei. Mheshimiwa mkuu wa mkoa unafanya kazi vizuri. Mheshimiwa Spika, naipongeza serikali kwa kutupatia pesa wilaya ya Itilima kujenga hospitali ya wilaya zaidi ya bilioni 4. Mheshimiwa Spika, haitoshi, wakatupatia milioni 800 kununua vifaa tiba. Mheshimiwa Spika, katika hospitali ya wilaya ya Itilima haina uzio. Mheshimiwa Spika, hospitali ya wilaya ikikosa uzio ni hatari sana. Mtu anaweza akatokea popote pale kuivamia hospitali, na hospitali ile ina wodi nzuri za kisasa na vifaa vyote vipo, wananchi wanalazwa pale. Mheshimiwa Spika, ni mbaya sana. Tunaiomba serikali itupatie pesa tuweze kujenga uzio. Mheshimiwa Spika, tunaiomba serikali itujengee makorido ya kupitisha wagonjwa. Katika hospitali ya Itilima haina makorido ya kupitisha wagonjwa. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, hatuna jenereta. Pindi umeme ukikatika, upasuaji Mheshimiwa Spika hauwezi ukaendelea. Tunaomba serikali ibaini hospitali zote za wilaya nchi nzima ambazo hazina jenereta iweze kununua jenereta. Mheshimiwa Spika, hospitali yetu ya wilaya ya Itilima tuna mochwari, hatuna friji. Mheshimiwa Spika, tunaiomba serikali itununulie friji ya mochwari. Lakini Mheshimiwa Spika, tunaomba tujengewe mashine ya kufuria, hatuna jengo la mashine ya kufuria. Wilaya ya Itilima hiyo hiyo ina zahanati 10, ina vifaa vyote lakini haina watumishi. Tunaomba serikali ituletee watumishi. Mheshimiwa Spika, naipongeza serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na mama yetu kipenzi Mama Samia Suluhu, imetupatia zaidi ya bilioni 3 kujenga hospitali ya Busega. Mheshimiwa Spika, Busega tuna vituo vya afya. Kituo cha afya cha Mkula kina upungufu wa maabara, odi na nyumba za watumishi. Kituo cha afya cha Ngasamo kina upungufu wa odi na nyumba za watumishi. Kituo cha afya cha Badugu kina upungufu wa maabara na nyumba za watumishi. Lakini vile vile naendelea na pongezi za hospitali za wilaya. Naendelea na pongezi za hospitali za wilaya kwa sababu gani? Hospitali za wilaya zimesaidia watu sana. Sisi mkoa wa Simiyu tulikuwa na hospitali moja ambayo ni Somanda tu. Hizi zote ni hospitali mpya. Naipongeza serikali kwa kutoa zaidi ya bilioni 3 kujenga hospitali ya wilaya DC, Bariadi DC. Mheshimiwa Spika, wilaya ya Bariadi tuna hospitali kongwe ambayo ni Somanda, ni ya kwanza kabisa katika mkoa wa Simiyu, lakini Mheshimiwa Spika haina jengo la dharura. Tunaomba serikali tupatie pesa ili tuweze kujenga jengo la dharura. Na kuna vituo vya afya Ng'wang'wari na Nguriati hawana vifaa tiba, tunaomba serikali tuletee Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naomba niendelee na pongezi kwa Maswa. Naipongeza serikali kwa kuendelea kuboresha hospitali ya Maswa. Hospitali ya Maswa imeboreshwa, ina wodi zote, tumejengewa theater na tumejengewa jengo la dharura. Ombi kwa Maswa, Mheshimiwa Spika, kuna zahanati 4 hazina watumishi, tunaomba serikali itupatie watumishi. Kuna kituo cha afya cha Mwasai kimekamilika lakini hakina odi, na jengo la mama na mtoto tunaomba liweze kukamilishwa Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, Naipongeza serikali kwa hospitali ya wilaya ya Meatu imeendelea kuiboresha. Mheshimiwa Spika, kuna ombi wilaya ya Meatu. Kuna kituo cha afya cha Mwandoya ni kikubwa sana. Ukikiona hivi Mheshimiwa Spika, unaweza ukafikiria kwamba ni hospitali ya wilaya. Kinahudumia watu zaidi ya 100,000. Naiomba serikali kituo hicho kiweze kupandishwa hadhi Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, elimu. Namshukuru Mheshimiwa Rais wangu kwa kutoa pesa kujenga madarasa. Nchi nzima amejenga madarasa. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais kwa kazi hii ya kujenga madarasa na kuboresha madarasa mazuri yana vigae na madawati mazuri, hawa wanafunzi wanaosoma shule hiyo, Mheshimiwa Spika, nakwambia wanafunzi hawa hawawezi wakamsahau Mheshimiwa Rais Samia Suluhu.
Asante sana.
Ombi langu naomba
Kengele ya pili imegonga. Sekunde 30 unaomba?
Mheshimiwa Spika, ombi langu naomba shule za kata za sekondari waweze kujenga mabweni, lakini vile vile na watumishi.
Waheshimiwa mnaotembea mbele ya mchangiaji mketi, subiri kwanza. Ehe, haya endelea, malizia hizo sekunde 30.
Lakini vile vile naomba tuweze kuongezewa watumishi, tuna upungufu mkubwa wa watumishi mkoa wa Simiyu. Asante Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Haya, asante sana.